Majibu ya wenza wao kujua hali zao za maambukizi. Hili limekuwa tatizo sugu kwa muda mrefu. Tunaendelea kutoa rai, kuendelea kuelimisha kundi hili ili tuweze kulikwamua na kufikia malengo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanaume kweli tumekuwa ni sasa tunapiga kelele kwamba wajitokeze kwenda kupima kwa wingi. Tunashindwa kuelewa shida ni nini. Pamoja na kwamba ni unyanyapaa, lakini unyanyapaa unapatikana pale wanaume nao pia wana mapungufu mengi. Wanakuwa na mke mmoja, michepuko ya kujaza haisi mbili. Kwa hiyo anapoangalia kwamba nikienda nikaijua afya yangu na kundi lililoko nyuma yangu michepuko karibia 200 itakuwaje? Mara zote wanasema mimi siendi kupima, gari itakapozimikia. Itazimika kweli. Niwaombe, achana na mchepuko, kwani bila mchepuko maisha hayaendi. Lakini pia nisiseme wanaume tu, hata wanawake pia tuna matatizo. Wapo wanawake ambao wanakuwa na mme alafu na mmea au mchirizi. Ni kwa nini uwe na mmea? Ni kwa nini uwe na mmea na wakati una mme wako? Tulia na mme wako ambaye ni chaguo la moyo wako, my sweet potato, kula matunda ya nchi. Tuache kabisa tabia hizo. Niombe kupitia katika hili jamani, akina baba, akina mama, viongozi wa dini, watumishi wa Mungu wenye upako, sote tushirikiane kwa pamoja kujenga taifa ambalo halina maambukizi kwa kupiga vita unyanyapaa, kwa kuwa na tabia njema ambazo zitakuwa za kuigwa kwa vijana wetu, tabia njema zitakazopelekea kufikia 90-90-3. Changamoto ya nne ni changamoto ya kiuchumi kwa WAVIU. Kundi la WAVIU ni moja ya makundi yenye kipato duni. Hivyo tunaomba serikali iendelee kuviwezesha vikundi wezeshi, kwani ipo mifumo ambayo inaonyesha kuwa WAVIU wakiwezesha wanaweza. Tunaishukuru ofisi ya Waziri Mkuu kwa kutupatia fedha kupitia TACAIDS kiasi cha shilingi milioni 16 ambazo zimewezesha vikundi 11 kuanzisha miradi midogo midogo ya kiuchumi na kuwezesha kupata mahitaji ya msingi kama vile kulipia ada za watoto, kujikatia bima za afya, nauli za kwenda kuhamasisha jamii na kutoa elimu juu ya virusi vya ukimwi na ukimwi. Fedha hizi kwa kweli zimetusaidia kwenye vikundi wezeshi. Hata tunapopata bima za afya, kile kitendo cha kwenda kusimama umeshikilia kadi ya bluu, nayo pia mtu anaogopa kwamba kuona na kadi ka bluu kale tayari wanaona wana maambukizi, lakini tumeshajikatia bima zetu, utapanga foleni, utatibiwa vizuri. Kwa hiyo fedha hizi kwa kweli, Mheshimiwa mgeni rasmi, zimetusaidia sana sisi WAVIU kupitia vikundi wezeshi. Changamoto nyingine ya tano ni ya kupungua kwa rasilimali fedha za kuwezesha mwitikio wa masuala ya ukimwi nchini. Kadri tunavyopambana kuelekea uchumi wa kati, ndivyo rasilimali kutoka kwa nchi wahisani zinavyoendelea kupungua. Hivyo juhudi hizi ziendelee sambamba na uwekezaji katika mwitikio wa ukimwi kwa kutumia rasilimali za ndani. Sisi kama WAVIU tuko tayari kubeba dhamana ya kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa kuchangia katika mfuko wa kudhibiti ukimwi nchini, yaani AIDS Trust Fund ATF. Hivyo serikali iendelee kuweka mikakati endelevu ya namna mfuko huo utakavyochangiwa. Changamoto nyingine na mwisho ni uratibu wa pamoja kwa wadau wa ushirikishwaji na WAVIU kwenye mwitikio wa ukimwi ngazi ya jamii. Kumekuwepo na changamoto ya baadhi ya wadau kutokuona umuhimu wa kufanya kazi kupitia Konga, ambao ni mfumo rasmi wa baraza. Mfumo huu unafanya kazi kwa karibu na kamati za ukimwi zilizoundwa na serikali. Hivyo basi, kufanya kazi na Konga inarahisisha uratibu wa shughuli za ukimwi katika ngazi ya jamii. Tunaiomba serikali itoe maelekezo kupitia halmashauri za wilaya kuwaelekeza wadau hao kufanya kazi na Konga.